Wallahu, Allah, yuridu, anataka, an yatuba alaikum, kupokea toba kwenu, yani kukusameheni. Lakini wayuridu alladhina, wanataka wale ambao yattabiuna shahawati, wenye kufata matamanio yao, wao wanataka antamilu, wakutoweni kabisa kwenye sheria za Allah, mailan adhima, utoaji uliokuwa mkubwa, ni mumili mutoke katika sheria. Wallahu yuridu, Allah anataka an yatuba alaikum, kukusameheni nyinyi. Wayuridu alladhina, na wanataka wale ambao yattabiuna shahawati, kufuata matamanio yao, antamilu, wanataka mumili, yani mutoke kabisa kwenye dini, tena mailan adhima, umiliji au utokaji uliokuwa mkubwa. Wallahu yuridu an yatuba alaikum, Allah anataka kupokea toba kwenu, wayatajawazu an sayiatikum, na kupuuzilia mbali makosa yenu. Wayuridu alladhina, na wanataka wale ambao yasiruna khalfa maladhatihim, wanaotembea nyuma ya starehe zao, wao wanataka antubidu an tariqi istiqama, wakuwekeni mbali na njia ya msimamo, bu'udan shadida, yani umbali uliokuwa mkubwa. Wallahu yuridu, Allah anataka an yatuba alaikum, kukusameheni juu yenu, wayatajawaz an sayiatikum, na kupuuzilia mbali makosa yenu. Wayuridu alladhina, na wanataka wale ambao yasiruna, wanaotembea khalfa maladhatihim, nyuma ya starehe zao, ladha zao, wanataka antubuidu, wakuwekeni mbali an tariki listiqama, na njia ya msimamo, buudan shadida, umbali uliokuwa mkubwa sana. Yuridu Allahu, anataka Allah an yukhaffifa ankum, kukufanyieni takhfifu sheria. Ndio maana amekuhalalishieni mpaka kuoa watumwa pale itakapokuwa mmeshindwa kutafuta wale waliokuwa waungwana. Yuridu Allahu, anataka Allah an yukhaffifa ankum, kukufanyieni takhfifu nyinyi katika sheria zake. Na anafanya hivyo kwa sababu wa khuliqa linsanu dhaifa, ameumbwa mwanadamu ni dhaifu, hawezi kuzuia hata matamanio yake yakimkamata hawezi. Unaweza kumkuta mtu mzima anakamatwa na punda au kakamatwa na ng'ombe au kakamatwa sijui na kuku, au saa nyingine hata ardhi anaweza akaifanya mke wake kachimbua kishimo mkamkuta anajisaidia, kwa sababu matamanio yake hawezi kuyazuia, yakimshika ni dhaifu kabisa. Ndio maana Allah amemhalalishia vya kuoa kama hivi, kwamba ukishindwa hii basi tafuta hili. Yuridu Allahu, anataka Allah an yukhaffifa ankum, kukufanyieni takhfifu nyinyi. Wa khuliqa al-insanu dhaifa, na ameumbwa mwanadamu ni dhaifu. Yuridu Allahu an yukhaffifa ankum, anachotaka Allah ni kukufanyia takhfifu nyinyi, fima sharaa, katika yale aliyokuwekeeni sheria. Fala yukallifukum, hakulazimisheni ma vitu ambavyo la tutiquna, msivyoviweza. Kwa nini? Liannahu alimun, kwa sababu yeye anajua bidhafi linsani, udhaifu wa mwanadamu, fi khalqihi, katika uumbwaji wake, wa khuluqihi, na hata kitabia, basi yuko dhaifu sana. Yuridu Allahu, anataka Allah an yukhaffifa ankum, kukufanyeni takhfifu nyinyi, fima sharaa, katika yale aliyoyawekea sheria. Fala yukallifukum, hakukalifisheni, yani hakulazimisheni kufanya ma yale ambayo la tutiquna, ambayo hamuyawezi. Liannahu, kwa sababu yeye alimu, anajua bidhafi linsani, udhaifu wa mwanadamu, fi khalqihi wa khuluqihi, katika uumbwaji wake na katika tabia zake pia ni dhaifu. Ya ayuha alladhina amanu, enyi ambao mmeamini, la taakulu amwalakum, msiliane mali zenu, bainakum, kati yenu, bilbatil, kwa batil, kwa dhulma, illa isipokuwa antakuna tijara, labda iwe mlifanya biashara, tena antaradhin minkum, ambayo mmeridhiana wenyewe miongoni mwenu, basi kula hicho itakuwa sio dhambi. Wala taktulu anfusakum, musiziue nafsi zenu. Inna Allaha, hakika Allah, kana bikum rahima, amekuwa kwenu ni mwenye huruma. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, la taakulu amwalakum, msiliane mali zenu, bainakum, kati yenu, bilbatil, kwa dhulma, Illa, isipokuwa antakuna tijara, ikiwa labda mlifanya biashara, basi kile kinachopatikana kwenye biashara, biashara ambayo antaradhin minkum, mmeridhiana wenyewe, kinachopatikana hapo nakula ni halali. Wala taktulu anfusakum, musiziue nafsi zenu. Inna Allaha, hakika Allah, kana bikum, amekuwa kwenu ni rahima, ni mwenye huruma. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, billahi, kumwamini Allah, wattabau rasulahu, na mukamfata mtume wake. La ya'khudhu ba'dhukum, wasichukue baadhi yenu, mala baadhi, mali ya wengine, bilbatil, kwa dhulma au kwa batil. Kama vipi? Kalghasbi, kama vile kumpora mwenzako haitakiwi. Na leo ndio imekuwa ndio kazi kubwa hiyo katika Zanzibar yetu hii. Kazi kubwa ya kuingiza dini kubwa ni ghasbi, watu kukaa vichochoroni wakakaba wenzi wao wakanyang'anya, basi haitakiwi. Kalghasbi, kuwachukua mali kama vile kwa kupora, wasarikati, kuiba, warashwa, kwa rushwa, wa ghairiha, na mengineyo. Usichukue mali katika utaratibu huo. Illa, isipokuwa antakuna alamwala, itakapokuwa zile mali, amwala tijaratin, ni mali za biashara, sadiratun, biashara ambayo imefanywa, antaradhin, kwa kuridhiana, almutaaqidaini, kati ya wale wauzianaji wawili wameridhiana. Hapo fayahillu lakum, itahalalika kwenu, akluha, kula mali hiyo, watasarrufu fiha, na kutumia katika mali hiyo. Wala yaktulu ba'dukum ba'dha, wala wasiuane baadhi yenu kuwaua wenziwe. Wala yaktul ahadukum nafsahu, na wala asiiue mmoja wenu nafsi yake. Na hapa kuua nafsi si lazima tu kuchukua panga ukajichoma au ukachukua madonge ukala. Lolote lile la kujisababishia kifo basi hutakiwi kufanya, kuna katazo. Na ndiyo maana kupitia aya hii kuna mambo mengi yanaharamika, kwa sababu wanasheria wanatuambia annahyu yaktadhi tahrim, katazo likija linaonyeshea uharamu wa kile kikatazwacho. Pale itakapokuwa katazo lile ni jazim, ni la moja kwa moja, hakukuja kitu kupunguza nguvu. Na hii hapa ni katazo la moja kwa moja. Kwa hiyo kujiua ni jambo la haramu, na si kujiua moja kwa moja tu, hata kufanya jambo litakalosababisha wewe kufa, basi hilo limeharamishwa. Kwa mfano sigara, mfano itaharamika kwa aya hii, na wenziwe sigara, si tumbaku, nini nini, vyovyote vile ambavyo vitasababisha madhara ambayo yatakupelekea wewe kupoteza maisha, kwa sababu aya imekataza msijiue wenyewe. Na sigara, yule aliyetengeneza kaandika kwenye sigara yenyewe, kaandika onyo, sigara ni hatari, ni nini, ni hatari kwa afya yako. Manake ukivuta sigara unahatarisha afya, ukihatarisha afya manake ndio unatafuta kujiua huko. Kwa hiyo chochote kile ambacho kitasababisha wewe kupelekea kuhatarisha maisha yako, kwa aya hii kitaharamika. Sasa wengine wanakwambia wamo umevuta sigara, kwambia sigara si haramu bwana, makuruhu. Kakwambia nani makuruhu? Akwambia haijatajwa. Kwa haijatajwa si tatizo. Vitu vingine havitajwi waziwazi, vinaingia kwenye katazo la umumu. Kama aya hii mengi hayatajwi, lakini yataingia hapo. Sio ukasema sasa mimi kunywa pombe pia itaingia kuwa ni haramu, hata ingekuwa hakuna aya inayoharamisha, ingekuwa hakuna ile aya innamal khamru wal maisir, ingekuwa haipo, basi pia pombe zingekuwa haramu kwa aya hii, kwa sababu pia pombe inahatarisha maisha ya yule mwenye kunywa pombe. Kwa hiyo lolote lile ambalo litasababisha kuhatarisha maisha yako, basi hilo ni haramu kwa aya hii. Wala yaktul ahadukum nafsahu, asijiue mmoja wenu na mwenyewe nafsi yake. Wala yulqi biha ila tahluka, wala asiingize nafsi yake kwenye maangamizo. Inna Allaha kana bikum rahima, hakika Allah kwenu ni mwenye huruma. Wa min rahmatihi, na miongoni mwa huruma zake, harrama dimaakum, ameharamisha kumwaga damu zenu, wa amwalakum, na mali zenu, wa aradhakum, na heshima zenu. Haifai kuvuja na heshima. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, Billahi, kumwamini Allah, watabau rasulahu, na wakamfata mtume wake. La ya'khudhu ba'dukum, wasichukue baadhi yenu, mala ba'dhi, mali za wengine, bilbatili, kwa batil. Kama vipi? Kalghasbi, kama kuzipora mali hizo, wasarika, kuiba, warushwa, au kula mali kwa kupitia rushwa, wa ghairuha, na mengineyo. Illa, isipokuwa, antakuna alamwala, ikiwa mali hiyo umeipata, amwala tijara, ni mali ulifanya biashara, tena biashara ambayo swadira, imefanyika, antaradhin, kwa kuridhiana, almutaaqidaini, kati ya wale wauzianaji wawili. Hapo fayahillu lakum, itahalalika kwenu, akluha, kula mali hiyo, watasarrufu fiha, na kutumia mali hiyo. Wala yaktul ba'dukum ba'dha, wala wasiwaue baadhi yenu kuwaua wengine. Wala yaktul ahadukum, wala asiue mmoja wenu nafsahu, kuiua nafsi yake mwenyewe. Wala yulqi biha, wala asiingize nafsi hiyo ila tahaluka, kwenye maangamizi. Inna Allaha kana bikum rahima, hakika Allah amekuwa kwenu ni mwenye huruma. Wa min rahmatihi, na miongoni mwa dalili zinazoonyesha huruma yake, harrama dimaakum, pale alipoharamisha damu zenu kumwagwa, wa amwalakum, na mali zenu, wa a'radakum, na heshima zenu. Wa man yaf'al dhalika, na yoyote atakayefanya hayo yaliyokatazwa. Wa man, yoyote, yaf'al dhalika, atakayefanya hayo yaliyokatazwa, udwanan, kwa uadui tu, wa dhulma, na kudhulumu, fasawfa nuslihi nara, tutakuja kumuingiza katika moto. Wa kana dhalika, na limekuwa jambo hilo, ala Allahi, kwa Allah, yasira, ni jepesi wala si zito Allah kuwatia motoni viumbe wake, kwa sababu si muhitaji yeye. Naweza akatutia motoni sote, Allah atustiri, wala hana hasara yeye, si zito hilo. Wa man yaf'al dhalika, na yoyote atakayeyafanya hayo yaliyokatazwa hapo nyuma, udwanan, kiuadui, wa dhulma, na kwa kudhulumu, fasawfa nuslihi nara, tutamuingiza katika moto. Wa kana dhalika, na limekuwa jambo hilo la kuingizwa motoni, ala Allahi, kwa Allah, yasira, ni jepesi wala sio zito. Wa man yaf'al dhalika, na yoyote atakayefanya hayo, alladhi, ambayo nuhiya anhu, yaliyokatazwa kwake, fayakula mala ghairahu, akala mali za wenziwe, au yataadda alaihi, au akazifanyia uadui, biqatli, kwa ajili ya kufua, kufanya mauaji, wa nahwihi, na mfano wake, aliman, akiwa anajua kabisa, mutaaddiyan, akawa hali ya kufanya uadui, la jahila, si kwa kiujua hajui, si kwamba kwa ujinga, au nasi au kasahau, basi huyo fasayudkhiluhu Allahu nara, ataingizwa na Allah katika moto adhima uliokuwa mkubwa, yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Tena yuani harraha, apambane na joto la moto huo, wa yukasi adhabaha, na apambane na adhabu yake. Wa kana dhalika, na yamekuwa hayo, ala Allahi hayyinan, kwa Allah ni mepesi. Kwa nini? Liannahu qadirun, kwa sababu Allah anaweza, la yujizuhu shay'un, hashindwi na kitu chochote. Waman yaf'al dhalika, atakayefanya hayo, alladhi, ambayo nuhiya anhu, yaliyokatazwa kwake, fayakula mala ghairahu, baada ya kuwa akakatazwa yeye akaona ah, acha bwana, akawa anakula mali za wenziwe, au yataadda alaihi, au akawa anafanya uadui kuwafanyia wenzake, bikatli, kwa kuwaua wenzake, wa nahwi, na mfano wake. Tena akawa afanya makosa hayo aliman, hali ya kuwa anajua kwamba hapa anafanya madhambi, mutaaddiyan, hali ya kuchupa mpaka, tuna uadui, la jahala, si kwa sababu hajui, au nasi au kasahau, fasayudkhiluhu Allahu nara, atakuja kuingizwa na Allah katika moto uliokuwa adhima mkubwa, yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Yuani harraha, asumbuke na joto la moto huo, wa yukasi, na apambane na adhabaha, na adhabu yake. Wakana dhalika, na imekuwa jambo hilo, ala Allahi hayyinan, kwa Allah ni jepesi. Kwa nini? Liannahu qadirun, kwa sababu Allah anaweza, la yujizuhu shay'un, hashindwi na kitu chochote. In tajtanibu, kama mtajiepusha, kabaira, na madhambi makubwa, ma yale ambayo tunhauna anhu, muliyokatazwa, basi nukaffiru ankum, tutakufutieni nyinyi sayiatikum, makosa yenu madogo madogo, Wanudkhilukum, na tutakuingizeni mudakhala, pahala palipokuwa karima patukufu, kwa maana ya peponi. Intajitanibu, iwapo mutajiepusha kabaira, na madhambi makubwa makubwa, ma ambayo tunhauna anhu, muliokatazwa nayo, mukishajiepusha na yale, basi haya yaliyobakia nukafira ankum, tutakufutieni nyinyi sayiatikum, makosa yenu madogo madogo. Wanudkhilukum, na tutakuingizeni katika mudakhala, pahala karima palipokuwa patukufu, yani peponi. In tabtaidu, kama mtajieka mbali, ayuha almu'minuna, enyi waumini, an fi'li kabairi, kufanya vitendo vikubwa, almaasi, katika maasi makubwa, mithlu shirki, mfano mkajiepusha na shirki billahi, kumshirikisha Allah, ndio makosa makubwa hayo. Wa uquqi alwalidaini, kuwaasi wazazi wawili ni makosa makubwa, mkajiepusha na hayo. Wa katli nafsi, kuua nafsi, wa akli riba, kula riba. Basi mkiachana na hayo, natajawazu, tutapuuzilia mbali, amma tartakibunahu, yale mnayoyafanya, min saghairiha, katika madogo madogo yake, tutayapuuza, bitakfiriha, kwa kuyafuta, wa mahuha, na kuyaondosha kabisa. Wanudkhilukum makana, na tutakuingizeni katika sehemu karima tukufu, inda Allahi, mbele ya Allah, wa huwa aljanna, ambayo sehemu yenyewe ni peponi. Allah atujalie. In tabtaidu, iwapo mtajieka mbali, ayuha almu'minuna, enyi waumini, an fi'li, kutokufanya kabairi maasi, yale maasi makubwa, kajiepusha ikamfanye maasi makubwa. Maasi makubwa kama yepi? Akatoa mfano mithlu shirki billahi, mfano kumshirikisha Allah ni katika makosa makubwa sana. Lakini vile vile wa uquqi alwalidaini, kuwaasi wazazi wawili ni katika makosa makubwa sana. Wa katli nafsi, na kuua nafsi, wa akli riba, kula riba. Si kwamba ni hayo tu, yako mengi, lakini hapo katoa kwa njia ya mfano. Basi mkijiepusha hayo, wanasema natajawaz, tutakupuuzieni, natajawaz, tutayapuuza yale makosa, amma tartakibunahu, kutokana na yale muyafanyayo, min saghairiha, katika makosa madogo madogo. Tutayapuuza kivipi? Bitakfiriha, kwa kuyafutilia mbali, wa mahuha, na kuyaondosha kabisa. Wanudkhilukum makanan karima, na tutakuingizeni sehemu tukufu, inda Allahi, mbele ya Allah, ambayo wa huwa aljanna, ni peponi. Wala tatamannau, wala msitamani, wala tatamannau, wala msitamani nyie Waislamu, wala tatamannau, wala msitamani Waislamu, ma faddala Allahu bihi, yale aliyoyafadhalisha Allah. Na aya hii hasa ilishuka kwa sababu wanakusudia kuambiwa wanawake hapa zaidi, lakini ibra bi umumi lafdhi la bi khususi sababi. Lakini asili ya sababu nuzuli ya aya hii inahusiana na wanawake. Imepokelewa kutokana na Bwana Mujahid amesema kwamba qalat Ummu Salama, Mama Salama mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kumwambia Mtume, ya Rasulullah, e mjumbe wa Allah, yazu rijal, wanaume wanapigana vita, wanakwenda jihadi, wanapata misawabu mengi kwenye jihadi. Wala naghzu, sisi hatupigani, tumekatazwa wanawake tusiende vitani, kwa tunanyimika huko. Wa innama lana nisfu mawarithi, isitoshe sie twapewa nusu urithi. Inakuwaje hapa? Kwa hiyo hapa Mama Umu Salama kama alitamani yale ya wanaume kwamba wanaume wanakwenda kupigana jihadi, na yeye anatamani na yeye waruhusiwa wanawake na wakapigana nini jihadi, kwa sababu wananyimika kule wanaishi. Ndio Allah akateremsha akasema, la tatamannau ma faddala Allahu ba'dukum, msitamani, wala tatamannau, msitamani ma faddala Allahu, yale aliyoyafadhilisha Allah bihi, mambo hayo, ba'dhakum, kuwafadhilisha baadhi yenu, ala baadhi, juu ya wengine, kwamba huyu kapewa zaidi kuliko huyu, huyu karuhusiwa, huyu hakuruhusiwa, huyu karuhusiwa kupigana jihadi, huyu hakuruhusiwa, huyu kapewa kitu kamili, huyu anapewa nusu. Wewe uliopewa nusu usitamani kupewa ile ya mwenzako nzima. Sawa eh? Lirijali nasibu, wanaume wana fungu zao, wana hadhi zao walizopewa, mimma iktasabu, kutokana kile ambacho iktasabu, mlichochuma, wana haki zao wamepewa. Lakini walinisai pia nasibu, na wanawake pia wana hadhi zao na mafungu yao, mimma iktasabna, katika yale waliochuma. Kinachotakiwa kwenu, wasalullaha min fadlihi, muombeni Allah tu akupeni, akuzidishieni tu fadhila zake, lakini usitamani kitu cha mtu ambacho unaona mwenzangu kapewa, mimi sijapewa. Hicho tabia sio nzuri, kwa sababu ukiwa nayo tabia inapelekea pabaya sana, inapelekea kwanza kukasirika, kukasirikia, kuchukia ile neema ya mwenzako, lakini pia itapelekea mpaka kufanya husda baadaye. Kwa hiyo haitakiwi kutamani. Inna Allah kana bikulli shay'in alima, hakika Allah juu ya kila kitu anajua, na ndio maana amegawa hivyo kwa kujua. Wala tatamannau, wala msitamani ma faddala Allahu bihi, yale aliyoyafadhilisha mambo Allah mambo hayo, baadhakum, kuwafadhilishia baadhi yenu, kuwapa zaidi, ala baadhi, kuliko wengine. Msitamani hilo. Lirijali nasibun, wanaume wamepewa nafasi yao, wana fungu zao, wana hadhi zao. We mwanamke usitamani kuwa kama mwanamme. Na hii jamani itaingia katika nyanja, si katika vitu tu, hata kimaumbile, kwamba wewe umeumbwa mwanamme halafu eti unatamani, unamuonea choyo mwanamke kupewa ule uke, na wewe unakwenda kujifanya mwanamke sasa, wayataka yale ya kike. Na yule mwanamke naye kaumbwa mwanamke akaona choyo kumuonea choyo mwanamme, kwa nini nimeumbwa mwanamke mimi, naye akajifanya dume sasa. Yote hayo hayatakiwi. Ulichopewa na Allah ridhika na ulichopewa. Allah akakupa kitu ambacho stahiki yako, usitamanie vya wengine. Wala tatamannau, wala msitamani ma vile ambavyo faddala Allahu, ambavyo amevifadhilisha vitu hivyo Allah bihi, vitu hivyo, ba'dhakum, kwa baadhi yenu, ala baadhi, kuliko wengine. Lirijali nasibun, wanaume wana fungu yao, mafungu yao na hadhi zao na haki zao walizopewa, mimma iktasabu, katika yale mliochuma wanaume. Lakini walinisai pia, na kwa wanawake nasibu, na wao wana fungu zao na haki zao, mimma iktasabna, katika kile ambacho wamekichuma wanawake. Wasalu llaha min fadlihi, muombeni Allah akupeni fadhila zake, akuzidishieni. Inna Allaha kana bikulli shay'in alima, hakika Allah juu ya kila kitu anajua. Wala tatamannau ayuha almu'minuna, wala msitamani enyi waumini, ma faddala Allahu bihi, yale aliyofadhalisha Allah mambo hayo, ba'dhukum ala ba'dhi, kuwafadhalisha wengine juu ya wengine. Msifanye hivyo, lialla yuaddi, ili isijepelekea kutamani huko, ila sakhti, ukapelekea kukasirikia ile neema ya wenzako, wal hasadi, na ukaingia kufanya husda. Fala yanbaghi linnisa, haitakikani kwa wanawake an yartajina, kutaraji kupata ma yale ambayo khassa Allahu bihi rijal, ambayo Allah kawahusisha wanaume peke yao. Mwanamke hutakiwi kutamani na kutaraji kuyapata yale. Fa inna likulli, kwa sababu kila mmoja, likulli farikin hadha, kila kundi wanaume na wanawake wana nafasi yao na hadhi yao, minal jazai, katika malipo, kila mmoja ana malipo yake, bihasbihi, kwa mujibu ya yeye mwenyewe, analingana na malipo yake. Watulubu min Allahi, takeni kwa Allah, an yazidakum, akuzidishieni, min atai, katika vipawa vyake. Inna Allaha alimun bikulli shay, hakika Allah anajua kila kitu.
Na ndiyo maana faata kulla naw'in, akampa kila aina ma yunasibuhu, kile kinachonasibiana na aina hiyo. Wala tatamanna ayuha almu'minuna, msitamani enyi waumini, ma kutamani yale ambayo faddala Allahu, aliyoyafadhilisha Allah bihi mambo hayo, ba'dakum, kwa baadhi yenu, ala baadhi, kuliko wengine. Lialla ili isije, lialla yuaddi, ili isijepelekea jambo hilo la kutamani, ila sakhti, ukapelekea kupata kukasirika, kukasirikia neema za Allah alizomsha mwenzako, wal hasadi, nayo kabla ukaingia kufanya husda. Fala yanbaghi linnisai, haitakikani kwa mwanamke an yartajina, kutaraji ma kile ambacho hassa Allahu, alichokihusisha makhsusi Allah bi vitu hivyo, lirijali, kwa wanaume, arrijali. Fa inna likulli fariqin, kwa sababu kila kundi hadhan, lina hadhi yake, min aljazai, katika malipo, bihasbihi, malipo kwa mujibu wa mwenyewe alivyo. Watulubu min Allahi, muombeni Allah an yazidakum min ataihi, akuzidishieni vipawa vyake. Inna Allaha alimun bikulli shay, hakika Allah anajua kila kitu. Fa'ata kulla naw'in, ndiyo maana akaipa kila aina ya kiumbe ma yunasibuhu, na kile kinachonasibiana. Kwa vinaendana jamani, kila mtu alichopewa au kiumbe alichopewa basi kinasibiana na yeye, asijetamani cha mwenziwe. Sawa jamani. Mwanadamu kapewa mwili, kapewa na vile alivyopewa kwa mujibu ya yeye anavyolingana. Sasa usije ukamkuta punda ukasema huyu bwana kapewa sikio refu huyu, natamani na mimi lingekuwa lile. Wewe haiendani na lile sikio lake, yeye kapewa kwa mujibu wa hali yake inavyolingana na yeye. Sio ukamuona punda nguvu alizonazo abeba mizigo, sema tamani ningepewa nguvu kama zile. Usitamani vile walivyobadilishwa baadhi yenu kwa wengine. Kila mmoja Allah kampa kwa mujibu wa kile kinachonasibiana na yeye. Kwa hiyo pia wasitokee wanawake wakaona kuna mambo wanaume wamepewa makubwa na wakatamani, dasi unaona hapa tumedhulumiwa, naye akatamani apewe kama vile mwanamume. Huyo akapewa kwa mujibu wa tunasibuhu inavyoendana, kwamba mwanamume kapewa majukumu mengi. Wasione tu kwamba anapewa nzima, sitapewa nusu. Ndio kama alivyosema Mama Sallam, mwanamume anapewa kitu kamili, sitapewa nusu yake. Kila mmoja anapewa na kile kinachonasibiana. Unapomuona ukapewa ziada, maana yake huyu ana majukumu mengi, Allah kambebesha majukumu mengi, ndio maana akampa ziada. Na wewe aliona uliona kama umenyimwa, hujanyimwa. Wewe Allah kakupa kinacholingana na wewe, wewe kakuondoshia majukumu huna. Tupo jamani, tuliona huko nyuma kwamba wanawake wanaweza wakaona kwenye urithi wanadhulumiwa, kwamba mwanamme pengine kafa mzee kaacha mtoto wa kiume na wa kike wawili, alafu mzee kaacha 300,000 kwa mfano, mwanamme anachukua 200,000, achukua 100,000, akaona kapunguzwa. Hujapunguziwa, umepewa kwa mujibu wa mnasaba wako. Huyo aliopewa mbili, huyu kapewa mbili, utaona ni nyingi, lakini si nyingi, amebebeshwa majukumu mengi. Hata wewe mwenyewe basi akishakufa mzee unatakiwa ulishwe na huyu. Ile 100,000 uliyoipata wewe haina kazi. Lakini na sisi siku hizi hatubebi majukumu eh? Unachukua laki zako mbili alafu unamwambia na wewe moja ndio yako, utajijua mwenyewe, wala usinjie mio. Sivyo, majukumu umebebeshwa wewe, mtoto wa kiume. Kwa hiyo yule na laki yake moja aliyoipata, makazi wewe kaka, sijui kaumwa wewe, yeye akikusaidia kusaidie tu, kila kitu ni wewe. Kwa hiyo kila mmoja Allah kampa na kile kinachonasibiana na yeye.